Bwana, ndugu zangu, nisiwe mnafiki, ili kusahau kidogo machungu yale ya dabi ile. Si kwamba nimefungwa eti kwamba nimeoza, yaani katika mechi ambayo Yanga wamecheza ovyo ovyo, wamecheza kwa kiwango cha ovyo cha chini, ni ile dabi ya Simba na Yanga. Sema si wenyewe Simba pia tulikosea wenyewe, hatukuwafunga, tulipata nafasi nyingi tulipoteza, lakini hiyo sio sababu ya kwamba eti sisi ni lazima tufungwe. Hiyo sio sababu. Labda kwa sababu tulifanya makosa, kwa sababu ile timu ya Yanga ilikuwa haina uwezo wa kutufunga siku ile, at least tulitakiwa tupate sare, kwa sababu ilikuwa ni haki, kwa sababu Yanga hawakuwa na sababu ya kutufunga sisi, lakini kwa sababu ya marefa na malazimeni kutokuwa makini, sisi Simba leo tumefungwa na wana Yanga. Tumefungwa kwa sababu ya marefa na malazimeni kutokuwa makini, ndio maana leo wana Simba tumefungwa na wana Yanga mara ya sita. Yaani leo tumeongeza mara ya sita, hii ya sita hii tumefungwa kwa ajili ya marefa, sio kwa ajili ya timu yetu. Hatuna sababu ya kulaumu timu yetu. Lakini sasa sababu ambayo tunafanya sisi tulaumu timu yetu na kwamba tuone mashabiki wa Simba wengine, hata kama ikitokea viongozi wa Simba wakisema wanamwacha Fadlu, sio mbaya. Kwa sababu gani? Fadlu anachokosea, kwa nini wachezaji wake eti wachezaji wake kwa nini kila siku wao wana tatizo hilo hilo moja la kuto kutumia nafasi? Yaani wachezaji wa Simba hilo tatizo lao wanaishi nalo la kuto kutumia nafasi. Yaani wachezaji wa Simba ili wafunge labda wapate nafasi sijui 50, ndio kwenye 50 watafunga mbili. Sasa mpira huko hivyo, mpira ukipata nafasi moja, sio maana ndugu zetu wana Yanga wamepata nafasi moja kutoka kwa refa na malazimeni ile ile wametuhukumu. Ndio wachezaji wako hivyo. Sasa inabidi tukubali kuna tofauti hapo kati ya wachezaji wetu na wachezaji wa Yanga. Wao wamepata nafasi ya refa na lazimeni, wao hiyo hiyo wameitumia. Sisi tumepata nafasi ambazo tumezitafuta wenyewe kibao, tumeshindwa kuzitumia. Kwamba tuna tofauti sisi na Yanga. Hiyo ndio tofauti ilipoanzia. Lakini sisi tunalalamika kwa sababu tumefungwa kwa uonevu. Wazi tumefungwa kwa uonevu. Sasa mtu wanangu, ndugu zangu, mtu ana yuko offside. Yuko offside. Haya basi tuache offside. Lakini ndio hivyo, alikuwa offside. Wakati yuko offside yeye hatakiwi kucheza mpira muda ule. Mtu anatoka nyuma ili akazuia mashambulizi. Yeye yuko ndani ya mchezo wa kuwa offside. Huyu mtu ambaye alikuwa yuko offside anakwenda kumsukuma mtu, kumpush ili asiende. Sasa jamani, huyo mtu si ameshacheza faulu? Kama ni faulu, ina maana ile ngoma ilikuwa pale imeisha, ianze mbele. Lakini marefa na malazimeni wao wanajifanya, mimi nasema sio kwamba hawaoni, wanajifanya hawaoni, sio hawaoni, bali wanajifanya hawaoni, waliona kila kitu. Sasa ndugu zangu, unajua hata kama mnapewa pesa, najua wao Yanga sijui wana hela sana, wanamipa hela, lakini muangalie kuna kesho yenu. Leo mnafanya